Nimesema utatoa lipi chochote kitu kama sitaki malumbano. Kama nataka vipi nimfikishie habari na kwanza leo mpe talaka mwanangu.
Hapana, usifikie huko baba mkwe.
Nipige taarifa.
Usifikie huko baba mkwe kweli, usifikie huko. Usifikie huko baba mkwe. Kweli baba mkwe usifikie huko.
Kwa malaya.
Nisaidie.
Hapa sawa. Changanya ngoti.
Haya, asante baba mkwe.
Kwenda kimbia.
Asante.
Malaya we. Ukiona viatu vyake vipo basi yupo huyu. Na kwa kweli cheupe dawa wangu. Yupo huyu. Cheupe dawa. My dear. Yupo. Mimi wewe handsome boy wako nimekuja.
Na mimi sasa hivi nilikuwa nataka nitoke.
Utakwenda wapi tena my dear?
Kule vikoba.
Nakupenda sana bi cheupe. Hapo hizi nywele zako hizi. Inabidi nikupeleke salon. Nywele ngapi kichwani yake ya Mungu? Japo danga langu lakini upendeze. Lazima upendeze. Unajua hicho kitu.
Sina muda baby. Muda wote niko na shughuli shughuli zangu. Tunafikiri napata hata muda kwenda saluni.
Hebu pia tena muda una shughuli shughuli zako.
Sinafua.
Sasa ndo hivi niko sielewi na kumbe unafua. Muda wote unafua. Hapo nimekuelewa. Sasa baby, mimi nikuja kukutembelea tu mara moja. Nimekuachia mahela kidogo ya matumizi. Nakupenda. Ila basi tu. Shida hii hapa. Hii italinda mfuko, sawa? Nini tena?
Ile inatosha kweli. Mbona nyimbo ni ndogo?
Sasa una bajeti tu mama, hiyo na bajeti inatosha, haina shida mama, jua kali hili.
Sio kweli.
Shika na hii. Maita kabisa.
Hapa kaza.
Mimi nakupenda. Sema wewe ndio upendezi. Unatembea na bodaboda vyako. Afu bodaboda yule na mahindi yule mtoto na mahindi yule. Anatembea na watu wazima afu mama yake anakutembea na mama yake. Na mahindi yule. Si nani si Shabani. Na nikimuona hiyo siku na mtula.
Chekesha kweli yani. Kwa hiyo hauna kazi ya kufanya, kazi sasa ina peko la bodaboda mzee, una haya wewe.
Wewe huna bodaboda?
Ndio kwa mtoto mdogo ndio kwenda kliniki.
Bodaboda anakupeleka nyumbani pale kutoka pale ofisini anakupeleka nyumbani. Wewe una bodaboda wake na mwenzako na bodaboda wake. Wewe una bodaboda wako, jirani yako na mwenzako na mwenye ofisi na bodaboda wake.
Mimi bodaboda nanichukua na langu na narudisha nyumbani. Pesa yangu na kwenye mfuko yangu. Tatizo nini?
Namtafuta siku nikimuona huyo mtoto sio namuta si Shabani, si Shaboko, si Shaboko, si Shaboko, si Shabani. Atajua mimi ndo nani. Mtoto mwenyewe anatembea na vitoto vidogo vile. Hakuna heshima una wewe.
Hilo la kwako utajua mwenyewe, una jipya. Ngoja niende kwenye vikoba wanachelewesha tu wazee wengine sio wakoje wivu tu umekuja.
Unaona? Niangalie wewe. Nani kimkamata huyo? Huyo kibwengo wako si Shabani, si Shabani kimkamata. Atajua mimi nani? Sasa tunagharamia hapo nyewe mna mega visela. Mna wazinga. Sasa tugharamie nyinyi mega visela. Inauma hiyo.
Mke wangu.
Abe mume wangu.
Baba mkwe yupo ndani.
Kashatoka mapema sana kwenda mihangaikoni.
Kashakoropoka.
Mapema tu.
Sawa, nami nataka nitoke.
Si unaenda mihangaikoni?
Mke wangu naenda site.
Kweli bora upambane maana maisha yenyewe yameisha choka hapa nyumbani.
Umeona? Wewe mwenyewe si unaona maisha tunaishi hapa mke wangu.
Bora upambane tu mume wangu.
Nakaa nyumba baba mkwe. Hatujiachii. Au tunajiachia mke wangu.
Hatujiachi kabisa, bora ukapambane.
Nimepigiwa simu hapa, simu zaidi ya 20.
No.
Kuna zingine nilizozipokea, kuna zingine nimeamua ngoja kidogo niziweke kaponi.
Unatembea nyota yako mume.
Maisha siku zote mke wangu ni kujitoa. Sijui unanielewa mke wangu. Ndio maana hata wewe leo unadumu na mimi. Japokuwa nipo kweli, sio mbaya, yote maisha tu. Na mimi nashukuru bila wewe mke wangu. Sio kitu kwetu.
Kweli.
Unapotia wewe nia yako na baraka zako na dua zako mke wangu. Mimi mume wako napokanyaga kwenye ardhi ya Mwenyezi Mungu, kila kitu kinakaa sawa.
Na mimi namuomba Mungu kila siku akuongoze.
Ni kweli mke wangu. Ipo siku na sisi tutapata kibanda chetu.
Sawa mume wangu.
Ngoja nikapambane, ila mimi usinihesabie mchana chakula.
Aya sawa. Jioni.
Mimi jioni tena.
Sawa, kazi njema.
Naye pia pumzika salama.
Aya.
Haya, akirudi baba mkwe mwambie na mimi nitoka kidogo.
Sawa, nitamwambia.
Haya, asante.
Aya, baadaye.
Haya, kaa salama. Napenda na kuangalia kila wakati.
Eti.
Haki ya Mungu. Kila siku unazidi kuwa mtamu, kila siku unazidi kuwa mshalo.
Kweli eh?
Bwana.
Nashukuru kwa hilo.
Sijapotea.
Mimi nashukuru.
I love you.
I love you too.
Mpaka mwisho.
Nashukuru kwa hilo.
Mpaka kiama.
Nashukuru kwa hilo.
Ninapokupendi.
Hata mimi nakupenda.
Yaani mpaka nasikia hapa inye nataka kunya.
Mimi napenda zile zako unanipagawisha kweli yani.
Sema nini? Weekend moja mwanangu tutakajirushe kwanza.
Hivyo eh?
Kweli jua ni kitambo sana tunaenda kujirusha.
Nitaenjoy.
Bichi kidimbwi au wapi? Ununio?
Kokote mimi naenda hivi nunu.
Ongea ukweli bwana. Mimi sitaki nikunyanyasa.
Tena ulongoni.
Ulongoni?
Yaani ndo na bamba. Unajua tena.
Sema kule ulongoni kule wanajeshi.
Sasa ndio kuzuri na wewe.
Kule ukibogi kidogo za kichwa. Ukisepetuka mitama. Sasa tutaenjoy kweli Lazizi.
Kule ndo kumebamba bwana. Kwa tuna enjoy. Kule ndo kuzuri, ulinzi kama wote, tunajua tena.
Jamani. Tunarudi au tutalala?
Tutalewa mpaka asubuhi.
Nakwambia tutalewa tila lila.
Tuna enjoy sisi tulale. Kwa wajomba kama wote wanatulinda.
Ila tusizime. Tukizima tu hatuwezi kuenjoy.
Hatuwezi kuzima bebi.
Uongo. Bali. Sasa.
Hapa
Sasa mama. Mama yangu.
jamani. Wewe sio mkwe wangu wewe. Wewe sio mkwe wangu wewe. Wewe si ndio mkwe wangu wewe. Haki ya Mungu wewe mkwe wewe ni malaya. Nimegundua leo nimekuona mwenye na hivyo. Wewe kweli ni malaya wewe. He. He. Na hili si ndio danga langu jamani jamani. Si danga langu hili. Hizi habari lazima nimfikishie mwanangu nyumbani kwamba wewe hufai kuanzia hii leo na utatoa talaka. Lazima umpe talaka. Umalaya gani huo?
Baba.
So baba ujue, unajua huyu nani huyu?
Baba mkwe nisamee.
Hili kwanza ni danga langu, unatembea na mamako.
Mama yangu, mama yangu. Nilikuwa sijui baba, nisamee haki ya Mungu nilikuwa sijui.
Hilo ndo danga langu, mwanangu upatela duniani. Na mamangu nayo pembeni upatela duniani. Wewe ni mpuuzi wa maisha wewe.
Baba nilikuwa sijui baba mkwe, naomba nisamee baba mkwe.
Hizi ulikuwa hujui.
Haki ya Mungu nilikuwa sijui kama wewe mama yangu.
Kama ulikuwa unajua hujui, hizi habari lazima nimfikishie mwanangu, wewe ni malaya na kuanzia leo muache mwanangu.
Baba naomba nisamee kweli, nilikuwa sijui hii. Nipo chini ya miguu yako baba, nisamee. Bado nampenda mke wangu baba.
Wewe una makosa haya mawili. Kwanza wewe ni mama mkwe wangu. Ni baba mkwe. Umeoa mwanangu mimi. Kosa la kwanza, malaya.
Ndio, ndio.
La pili unatembea na danga langu.
Kweli baba mkwe nilikuwa sijui lolote.
Unatembea na danga langu.
Naomba nisamee.
Siwezi kukusamehe mpaka unipe chochote kitu. Haya hapa mjini, nipe chochote kitu ndio nikusamehe. Utoe chochote kitu bila mimi.
Baba mkwe nala kidogo tu kula na familia nyumbani.
Nimesema utatoa lipi chochote kitu kama sitaki malumbano. Kama nataka vipi nimfikishie habari na kwanza leo mpe talaka mwanangu.
Hapana, usifikie huko baba mkwe.
Nimpeke taarifa.
Usifikie huko baba mkwe kweli, usifikie huko. Usifikie huko baba mkwe. Kweli baba mkwe usifikie huko.
Kwa malaya hapa sawa.
Nisaidie.
Na changanya ngoti.
Haya, asante baba mkwe.
Kwenda kimbia.
Asante.
Malaya we. Mazimu nini? Nabaki na malaya mwenzako sasa. Haya. Wewe usiotosheka wewe. Malaya wa mji huu. Unatembea na maboda boda kina Shabani kina nani? Yule naye nani? So, yule mimi ni mkwe wangu. Ameoa mtoto wangu mimi. Halafu wewe mimi ndio maisha yangu. Leo hii nakukuta na mwe ule mwenyewe kama mchele wa kipunga. Wewe unanifanyia hivi?
Tulikuwa tunaongea tu kwa biashara.
Kuongea wewe ama kweli wewe ni malaya. Sasa wewe kama ni malaya ndo nakutafutia washikaji wangu kama watano sita hivi wakupigie mtungo ndo utakoma mwa. Twende pumbavu. Nakutafutia washikaji watano kama sita wakukungute mtungo ndo ukome na umalaya wako. Twende kupiga malaya.